Yes, hamjambo wandugu wapendwa, ni mimi wenu Kolomboka, mimi nakia kwa kishindo. Batoto ya mama bakoti déjà Bukavu, Bukavu ville. Mimi nawaambia hapa ni mtamu sana, wazalendo wanaonekana mu Bukavu ville biko déjà na sai terrain nakuwa wazi, bamama banaanza kimbia msoko, bengine banaanza panda kwabo kumanyumba bakutane batoto, mambo inakuwa matata sababu bazalendo mwa hii asubuhi ya leo le 12 mwezi wa munane mwaka wa 2025, bazalendo batoto ya mama, huyu ni Ngoma Zito pamoja na Maeshe pamoja na Amuli ya Kotumba, Simba wa Nkutu, David kabisa, bote banashuka. Huyu ni Daudi le lion de la tribu de Juda. Papa David, okay, hapa ni sawa kabisa, vraiment tunashukuru sana kabisa. Arrivée yenu mu Bukavu iko succès kabisa ku population congolais kabisa, tunashukuru sababu tunaona kabisa Ngoma Zito amekamata décision ya mzuri kabisa ya kuingia na kuingia kabisa mukinywa ya simba na anaiua ile simba. Hapa ni kitu ya mzuri sana kabisa. Bazalendo biko visible ku paroisse ya Chai, biko visible Mulengeza, mahali pote kabisa. Batoto ya mama bameisha kaba kabisa, na banasema leo njo leo. Bagaoko bananza vula mateni, bananza vala mateni civile. Misiko mi peke mu tutanyorosha leo, tutanyorosha sana. Siko mi peke mu studio, niko pamoja na Patrick.
Ewana, jambo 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 famille mzima, tunawasalimia kukote kwenye muko saa hizi. Ni information ya morale sana, morale kwa yulu mucomprendre. Ni vitu vya nguvu kwanza kumaîtriser wakati rena kwa ya mingi tena. Nguvu kumaîtriser, mais tuko hapa tunabaletea information yenu ya busubuhi ya leo. Tuko pamoja hapa mu studio, tunatafafanua maneno yote yenye napitikana Bukavu pamoja nanyi. Mukwe scotché, mupartage ku bengine bayo benye binaendelea, na mucommenter, mujiabonner sana. Tuko hapa pamoja mu studio tubalete information yenu ya siku ya leo.
Bukavu tombe, Bukavu tombe, Bukavu tombe.
Bakaoko banakimbia,
Bakoko banaanza bla bla bla, banakimbia.
ewana.
Banakimbia eneo, banaacha eneo wazi. Hivi sasa niko nakwambia basha tosha mateni, basha kwa sa basivile, mais basivile tunataka mubaoneshe. Eh? Kila kote kwenye alikimbilia, kila gaoko kwenye iko anaanza tetemeka. Nilibambia jana mbusiku, mimi nabambia kama diarrhée bamingi banaanza gonjwa diarrhée manyumbao bale bagaoko. Juu nilibambia kama busiku balipigana ku Place du 24. Nilibambia kama Holly Official njo chaîne moya inabambiaka kweli munajua. Na hivi sasa niko nakwambia bazalendo biko visible mu ville ya Bukavu, haiko bitu bya bongo, haiko bitu bya bongo, banaonekana Mulengezi, biko Mulengeza, biko Panzi, biko mpaka ku paroisse ya Chai. Sai tuko tunaongea iye yabasha izunguruka, c'est-à-dire que muzalendo likolo, Ngoma Zito likolo, batoto ya mama likolo. En tout cas, nous sommes prêts kugomboa muji yetu ya Bukavu, na mungo musikie lisasi pale Bukavu wa leo leo tu mtasikia kisi Bukavu kutayoyoma kutayoyoma kabisa, bitu biko binavimba huku nje kabisa. Patrick, unaona arrivée ya bazalendo mu ville ya Bukavu?
Bon, arrivée ya watoto ya mama mu ville ya Bukavu iko arrivée triomphale. Ni arrivée yenye population ilikuwa ishachunga sana na hamu parce que shi batu wa Bukavu tulikuwa tuko na sikia banakamata Katana, banagomboa fasi, banagomboa fasi. Tulikuwa tuko nachunga na shi tour yetu Bukavu.
Ndio.
Arrivée inafika, tour yetu inafika, wanasema vita ni polepole, ni kila processus. Sio kusema seme balikuwa habana nguvu wakati yote, banafika sasa njo bale tunafurahi. Na kitu mwenye tunaweza lomba population bakie chonjo. Bakaoko wangali mushie.
Ndio.
Si ndio? Yeyote mwenye iko na information kuhusu bakaoko apane information, apane information juu bale batu bametutesa sana.
Ma problème inakuwaka mu ville ya Bukavu, Ba civils banafuchikaka bale bagahoko, mais leo hii basi bafuchiki, babatoshi. Babatoshe kabisa, waseme no, biko hapa, biko fasi fulani.
Ni kitu kenye tunabalomba sana muboneshi gisi bakaoko balikuwa bali wakati wanafika Bukavu balikuwa biko nasema bazalendo banakuwa wapi, ba FARDC banakuwa wapi, unaona banafika mu manyumba.
Bukavu. Ndio.
Alors hawa watu bali bametutesa, balibeba biana betu ba mingi, tulipoteza watu ba mingi sana.
Bamingi sana. Bamingi walikufa kabisa, angusha ule.
Alors Alors wakati inafika sasa na shi tubatai tusonekane ba traîtres mu Bukavu, tujikaze, souveraineté yetu ibakie mu mikono yetu, tuwenye tuko na batai.
Antuka mi naona kabisa leo bazalendo bamekuya kwa kishindo kikubwa kabisa mu ville ya Bukavu, na batoto ya Bukavu muwachie wakati bafanye kwanza kazi, musionekane mumanjia muko muna célébrer. Nawaza depuis jana jana tulibambia kama mujikaze sana muéviter vagabondage, sababu bazalendo biko banashuka, biko banakuya na bataingia mu ville ya Bukavu. Batu yote balikuwa natupiga majua aseme oh, njo vile tu munasemaka, njo vile munasemaka, mais leo bazalendo njo bale biko présenter mu ville ya Bukavu. C'est-à-dire que hii inaweza kuwa kionesheleleo kwanza kubonesha kama biko karibu na banakuya kamata ville ya Bukavu.
Ndio.
Aussi musiogope, aba ni batoto yenu, aba njo batoto ya nyumba. Ni vile alors batu ya Bukavu bananza sikia boga mbo, lakini kuko bengine banasema shi atu ya baona. Kuko bengine ba jo abiko visible mu Bukavu muzima,
Ndio ingisi information tunasema abayakuwa visible fasi yote mu macoin zote za Bukavu, mais biko kwanza banachunga tu ordre ya nani na fête ya victoire ya vita, mutendelea mko na baona, mais masaa mbili ziko kilo hapa mbele mutona présence yote mu Bukavu.
fasi yote mu Bukavu. Mais biko Panzi, moto na présence mu Bukavu na muteza sikia masasi naanza
Ndio alors pale tunabaomba sana mukwe ikenge, mukwe chonjo
juu depuis baingilie hakuna hata lisasi moja ishapiga, isipokuwa tu busiku ndio balipiga masasi mengi sana pale ku Place du 24.
mu place.
Mais saa hii mpaka saa hii kabisa tuko tunaongea na batu yuko Bukavu justement, banatuambia abayasikia lisasi, mais wasiwasi inakuwa mingi mu ville ya Bukavu.
Ndio wasiwasi iko, wasiwasi iko.
Bo, lakini kuko mtu mwalituliza eske maraba banakuya bakamate wala banakuya batarudia tena.
Bon, ni nayo ni question ya maana, ni question ya mzuri sana ile mtu alitupose.
Ni question ya maana ya mzuri.
Tuangalie parce que atuyayua intention za parti zote mbili, parce que vita kuisha tu hivi watu wanakimbia nini.
Hatuyayua. Hatuyayua intention. Ndio.
Bon, tuko nachunga masaa ziko mbele tuone intention gani, parce que kuko zingine mafront ziko mu Sud Kivu, Kamanyola, kuma front zingine, ndio vinawezekana sana.
Mais tukiangalia mzuri vyote vinawezekana. Tukiangalia mzuri vyote vinawezekana, puisque banaweza kuya kwa kuonesha population kama musilie, tuko pembeni yenu, na banaweza kuya banaonesha bagoko kama tubaogope. Na hivyo vyote iko mu
Ni kweli, mais kufatana na détermination yenye vijana biko nayo, naona bana ni détermination ni ya kugombola, haiko ya kurudia nyuma tena.
Haiko ya kurudia nyuma. Bo, peut-être tuangalie na mecho leo, macho yetu itakuwa Bukavu sana.
Ndio.
Tutenda tunafuatilia tuangalie vitu gani biko ku Holly Official na ku Holly Kivu TV. Tutenda tunafuatilia tuangalie eske vitu gani vyenye biko mu ville yetu ya Bukavu. Donc unaona ville ya Bukavu ni ville ya kabambi sana, tena ni ville inajengwa sana. Na wewe naweza wewe peke uko unaona photo ya hapa ni ngambo za Muumba au bord du lac.
Ndio tunaona Bukavu ni fasi yetu tunapita.
Donc unaona kama batoto yetu ilibidi bakwe chonjo juu muima étage banaweza jifichika ndani na banalumia lumia ba mingi juu hapa Bukavu kuna tapita kitu banaita givita.
Ndio. Bon, ni vitu tu vyenye batu banaweza jiattendre kwavyo, na ni vitu vyenye tunaweza penda tu viishe mu calme, parce que tusipoteze sana.
Habitesha mukalme. Habitesha mukalme. Juu ya nini mimi nasema habitesha mukalme? Unasikia? Bikisha mukalme bazalendo, unasikia? Batakuwa sasa wenye hawakufa kitu. Il faut tu bapige bagahoko juu adabu ikuu. Wewe unaona?
Bon, sona fasi ya nani ya vita, ka tunasema population Bukavu iko na mu panique. Population iko mu panique na ni vitu vyenye na shie tunaweza kuwa navyo ama mu panique. Jua mimi nasema vile parce que tuliona mafuso za bakauko ziko natoka.
Zinapanda. Zinapanda yulu.
Zinatoka zinatoka zinatoka. Alors gisi hatukuona résistance sana ya bakahoko, njo tukasema kama biko natoka bendele tu kutoka, Na biko na libérer ile ma espace zenye
Benye balipanda jana balipata résistance Walungu na drone ikakuya ikachoma bamoya pale kuma ngambo ya yulu kule, ngambo ya mashu kule, na wazia ni mangambo ya Kamisimbi, unasikia?
Njo yenye tunapenda.
Jana magharibi ile information niliipata. Alors leo bazalendo biko visible, eh? Donc biko fasi yote, vi yabo kabisa inaonekana na macho ya watu mingi sana, lakini abayakuwa njo Bukavu yote. Tukwe tunaongea mzuri, tusiseme sema shakamata Bukavu, puisque huku au bord du lac abayafika, unasikia? Kwesanse ku Major Vangu abayafika, Mungu abayafika, Avenue Kibombo kule mu nani mu Ruduvira abayafika, lakini sikusema abayafika abikwako. Déjà kama bashafika papanzi, manake ni kusema na kule kwengine nako bamwa bamwa banaweza kuwa biko kule.
Bo biko kwanza mais habayakuwa njo visible.
Abayakuwa visible juu attaque haianza, attaque haianza.
Biko mu Bukavu mais fasi yote habayakuwa visible. Kwenye biko nakuwa visible ni fasi kwenye kuko kwanza dégagé, kuko dégagé, biko sûr basha fama abiko njo kwenye biko.
Diga yeye kwenye banona bakaoko abiko ba mingi.
Alors bebule mu hapa ku bord du lac biko tu nako, mais habayakuwa njo visible parce que mawakati zote balikuwa biko tu banachunga tu ma renfort manini, tusikie tena kitu kitokote Bukavu.
Abayakuwa visible. Ah, eske moto yenye itawaka Bukavu itakuwa yae kama résistance ya bazalendo inakuwa na ba M23 inakuwa?
Njo kitu kenye tuko naogopea, kile kilikuwa penda niseme, njo kitu kenye niko naogopea, njo maana nitafuta sema kama banezi toka bakahoko batoki gisi balianza toka tu mwa mafuson gisi balikuwa biko naenda kusikwe mu centre ville mukwesele résistance zenye ziko napitikana mu Gaza, ziko kule ma Palestine na iko njo venye tunaweza penda parce que tulifika mbali mukujenga, bamingi baliinvestir.
Batoke. Tusibomole tena ile mahitaji tushajenga.
Alors hatuwezi penda tena tukufe na tupoteze wengine vyote.
Bibomoke.
Njo maana nilikuwa niko nasema ingekuwa ya maana gisi hakuna gisi balikuwa bashaanza toka, baendelee tu kusikwe résistance na batoke tu paske na maakoro zinasema wanapashwa tu toka, mais kama watoto wa mama wanafika mu décision ya kukamata hizi manjia za hivi, donc bana bachelewesha, bana bachelewesha.
Batoke tu make batoke tu polepole bonema mzuri sana. Juu kwanza jana balitoka Katana, jana balitoka Katana, tulibisema ko sana jana, nawaza macho yetu jana ilikuwa Katana. Jana balitoka Katana na hivi niko nakwambia hapa bashaanza sikia boga ya mingi sana. Bo Ngoma Zito anasema iko déterminé kabisa kufika mu ville ya Bukavu. Aha, banasema hivi: nous sommes en direct depuis Bukavu chez Maria Kachelewa où l'équipe d'avance du général Ngomazito bien arrivé ce matin de mardi. Direct tout partout pour voir là où va installer les armes lourdes PKM PK8. Aba ni Bilambo Bishambuke, batoto ya Ngoma Nzito njo baliingia directement mu ville ya Bukavu mwa hii asubuhi, donc na bananza fanya ma installation, donc bitu itakuwa matata, bananza fanya ma installation, mais hatutasema kwenye biko nafanyia ma installation, lakini kuko annonce yenye banatosha, banasema: chers compatriotes de Bukavu, mutoke mu distraction, kinatawaka sasa Bukavu, effet général Ngoma Nzito. Jana tulivisema hapa sa blague.
Tuna balete information ile, njo information ziziko kutere zile ya musikwe distrait sana na habari zenye badui batabaletea, hapana. Benye biko muhima cité zenye tunasema, benye banaishi pembeni ya paroisse ya Chai, biko nona avancement ya batoto ba mama, bana bambia mukuwe ekenge hii wakati ya saa hii, mujichunge, hauna ya kufanya, ikala kunyumba, lala mukitanda, ujifunike, kula maragi yako, ubakie kunyumba. Hapana vya kuzerera zerera, hapana vile.
Biko hivi bazalendo banafanya meeting, banafanya kasemi meeting hapa kuyeya ngambo ya Mulengeza hapa. Unaona hapa watu yote biko hapa, Biko naimba "Tunataka Kongo yetu, tunataka." Donc population ya Bukavu mimi nawapenda sana, lakini mubachie wakati, mubachie wakati juu bafanye kazi. Banaambia batu barudie mu manyumba zabo, baikale ku manyumba zabo. Ile ni kitu ya kwanza. Ya pili, banabaambia hivi hivi, banafika Bukavu hakuna tena kutoka. Donc Bukavu hakuna tena kutoka. Déjà basha biko ku IEA. Biko ku IEA na hapa kabisa ville ya Bukavu leo tutaendelea kabisa, tuko tunawapatia sango ya beke lokola ezali. Bandeko na biso ya Kin, tika toyebisa bino ke lelo oyo na ntango oyo tozokoloba awa, toza na kati ya studio ya Holly Official. Bandeko na biso bazalendo bakomi déjà na ville, na grande ville de Bukavu, bakomi déjà, bamonani epai mingi mingi na coin mingi ya Bukavu. Lelo bazali na kati ya paroisse ya Chai, nde balobaka kuna paroisse ya Chai. Sikoyo mibundano ebandi kobunda, babandi kobundana mpe koinstaller ma grande lourd, ma lourd arme, c'est-à-dire que bandeko na biso bakoti déjà na kati. Ndenge ezali kaka awa na Beke. Unasikia ile Lingala ya kolo mboka.
Uko mkongomani normalement ni kazi il faut kuinformer kila mtu na mumashi, unaweza informer na mumashi, unaweza informer na Mkirega, kila mtu kwenye kwa sikie.
na mumashi.
Maneno yenye iko Bukavu ni maneno zenye tulikuwa tuko nasema mu majournal zetu zimepita, tunapatia batu ya Bukavu ma updates na njo gisi mugini yenu inaendelea.
Benye bana nani, benye bali banaonekana Bukavu, ba général benye bashaonekana Bukavu ama benye biko déjà na symptôme ya kufika Bukavu, iko général Ngoma Nzito, iko général Makanaki Kasimira John, iko général John William Yakutumba na Foka Maike, njo benye bamekuwa kabisa biko visible kuingia kabisa huko kabisa. Ndugu mpendwa ambaye umekuwa pamoja nasi, tunakutakia mchana mwema na mchana ya baraka kabisa, sababu wa ndugu zetu tutaendelea kuwapatia update yote, tunaendelea kuwapatia briefing, tunaendelea kuwapatia na kuwa macho, tukiwaambia jinsi mambo inayokuwa kabisa. Nyie mtufuate tano juu ya tano kabisa. Hawa njo ambao wamekuwa wameingia kabisa. Tunaenda ku page internationale mbio mbio.
Bon, asante sana, asante sana. Ku niveau international ni maneno napitikana mu États-Unis, ni maneno inahusu États-Unis, Ukraine na Russie. Trump ametosha décision yake par rapport na ile réunion yenye biko na préparer na Putin na Zelensky, anakwambia Zelensky asiparticipe mule réunion. Alors atuye kama bon ni préparation gani au moment où ni maaccords za amani ze banapenda batie, alors que ule président mwingine wa Ukraine abapenzi akwe kwanza mu madiscussion zinaendelea. Na Gaza vita inaendelea, nani Israel anasema hata arrêter mpaka atraquer Hamas wa mwisho. Njo informe population njo ba victime sana parce que banapandisha madrone zinaangusha mabombe, batu banakufa. Alors unaweza ona mu 1000 personnes zilikufa, atuye kama mko Hamas hata mumoya ubi amuna. Population tu njo inaendelea inabakia kukua tu victime.
Victime, eh?
Tunaendelea na information zetu ni ngambo za Afrique. Nigeria, ba groupe terroriste ya jihadiste tena bali attaquer village bakaua batu mingi. Jusque là kwa information ya kuonesha nombre ya batu meseki sireki. Mo information zetu zinaendelea za mchana, tutabaletea bilan yote après ile attaque ya ba jihadiste. Ku page sportif ni Leopard senior basket homme inaendelea préparation, compétition inaanza leo. Préparation inaendelea, équipe complète yote inaenea na hakuna mwingine mwenye anakosa. Tunaendelea tuko na waombea Mungu vile Leopard ya basket iko na préparer compétition, ndio gisi Leopard ya CHAN nayo inaendelea ku préparation ya match yabo ya jeudi contre Angola.
Jeudi batakuwa na match contre Angola.
Ni troisième match ya mu groupe A.
Ya groupe A.
Tunafaa updates Kenya ya kwanza na 7 points. Ya pili ni Zambie.
Zambie.
Ya pili ni Angola, Angola pardon. Ya pili ni Angola, ya tatu ni RDC, ya ine Maroc, ya tano Zambie wa mwisho.
Maanake bakitupiga match moya bitakuwa hiyo.
Bon, tuko kwanza obligé tukipigiwa match inabakia tutakuwa na 3 sur 9 parce que tuko sai na 3 sur 6.
3 sur
Match ya kwanza Kenya alitupiga, match ya pili tukaganya, alors tukiganya ingine tutakuwa na 6 sur 9 na inaweza tuacha tunakuwa ku deuxième position ya ile groupe.
Unaona kama déjà pale inabidi kabisa kuangalia. Merci mingi, Mungu awabariki, asanteni sana.